Wewe unanipiga picha mimi unaomba picha. Sasa kwa nini unipige picha mimi? Usipige picha kimisingi asiyokuwa na sheria, sawa? Mchezaji wa Simba katika Yanga hatakiwi hata mmoja. Hata mmoja tumtaki hata bure. Maisha ya kulili yako vizuri kama unavyoona, lakini usiishi tu kienyeji kienyeji, kwa sababu kwanza inahitajika ulime. Ukilima huwezi kuchanganyikiwa sana zaidi, kwa sababu Ikwiriri hakuna viwanda, hakuna kazi. Stori ya kujengwa nalijua, limejengwa vizuri na lilikuwa lisisimame mpaka watu wamecheza pungu hapo. Mpaka wamecheza pungwa.
Wamecheza nini?
Pungwa finali FA. Sasa leo tunasikiliza mziki. Kapigwa ntuko. Nzura sasa mimi ndo namwambia unaiona Yanga hiyo inakwenda.
Yanga inacheza.
Asalamu alaykum. Bibi Ali.
Mpili nani? Pili sio na kula maboga tu hapa Ikwiriri.
Unamfahamu Mzee Mpili?
Mzee Mpili namfahamu, mtu wa kawaida tu.
Leo hii nilimtamani Mzee Mpili, sawa? Nilimwambia akinifunga leo hii ajira yangu yani mimi namwachia yeye.
Haji Omari Mpili maarufu kama Mzee Mpili ni miongoni mwa wazee katika historia ya soka la Tanzania. Alijizolea umaarufu hivi karibuni kama shabiki na mnazi wa timu ya Yanga Sports Club. Kikosi cha waandishi wa michezo kutoka Global TV tuliamua kufunga safari, na safari yetu ilianzia katika ofisi zetu za Global Publishers kuelekea Ikwiriri mkoani Pwani kupiga stori na Mzee Haji Mpili maarufu Mzee Mpili aliyejipatia umaarufu ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuwakosoa viongozi wa Yanga bila kuwa na hofu. Safari ilikuwa ndefu, tulipita milima na mabonde mpaka tulipofika Ikwiriri mkoani Pwani na kupokelewa na meneja wa Mzee Mpili ambaye alianza kumsimamia baada ya mzee huyu kujulikana. Tulipofika kwa Mzee Mpili hakuwepo nyumbani, kwa taarifa kwamba alikwenda msikitini kuswali na kuiombea dua timu yake Yanga ili iweze kuibuka na ushindi dhidi ya Simba.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la.
Tulipompata Mzee Mpili akiwa anatoka msikitini, tukaelekea kwa mtoto wake wa pekee ambaye amekuwa na kawaida ya kumtembelea mtoto huyo kila siku.
Mimi nimepewa bure. Sasa mimi nimenunua. Mimi nimepewa bure. Kama nimepewa bure nafikiri bagadigadi nitaweka mekundu mule mimi na wazimu.
Tulifanikiwa kupiga stori na Mzee Mpili siku ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo mchezo huo ulikuwa ukipigwa mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Leo Yanga hiyo inakwenda kupiga fainali FA. Sasa leo tunasikiliza mziki. Kapigwa ntuko. Nzura sasa mimi ndo namwambia unaiona Yanga hiyo inakwenda.
Yanga inacheza.
Asalamu alaykum. Bibi Ali. Nzuri tu hali yako. Nani mwenzangu wewe? Nani? Ah, asante asante sana. Simba umetufunga goli 4 FA hii. Sasa leo tupige goli 4 basi. Leo tunacheza nao tupige goli 4. FA tunacheza nao leo si finali. Sasa watupige leo goli 4. Kama wao kweli walikuwa wanacheza mpira siku zile wametupiga goli 4, leo watupige goli
Unadhani nini kilikuwa kinafanyika kama walikuwa hawachezi mpira?
4. Sio kufanyika, si walikuwa wanalaghai wachezaji na wanalaghai wachezaji. Hakuna wengine, nakwambia viongozi ndio walikuwa wanalaghai wachezaji kwa maslahi yao. Na timu nikakuhakikishia leo kama inampiga Simba, basi Simba tena ndio wasahau. Tunawapiga tena, tutawapiga sana.
Manake GSM anasajili wachezaji, sio wachezaji wajinga wajinga wa hapa. Anasajili wachezaji sasa hivi GSM. Na kanihakikishia hataki mchezaji hata mmoja kipumbavu. Anataka kujua wachezaji wa gharama kubwa, Yanga ifike kwenye hatua. Hiyo swala kashaniambia Adhiri engineer, kashaniambia. Niko naye tebo ndani ya ghorofa ya 10 mimi mwenyewe kwa mguu wangu.
Mzee Mpili, nikupe nafasi ya kipindi hiki kuelekea msimu ujao kuwatoa baadhi ya wachezaji wa Yanga, uwatoe watoke kwenye kikosi cha Yanga na uwaingize baadhi ya wachezaji wa Simba waingie kwenye kikosi cha Yanga cha msimu ujao.
Mchezaji wa Simba katika Yanga hatakiwi hata mmoja. Hata mmoja hatakiwi, kwa sababu ile swala unaliongea mama yangu, mimi nishaliongea siku nyingi ndani ya GSM. Hata mmoja achukuliwe mchezaji wa Yanga wa Simba. Hata mmoja hatumtaki, hata bure hatumtaki. Bure.
Tetesi za ajibu lakini.
Hata ajibu aingie Yanga wala hajasajiliwa. Hiyo kitu nakwambia wazi mama yangu. Ajibu hajasajiliwa Yanga, na hata nuko wajibu katika Yanga Afrika hakuna. Hatakiwi pale na hataweza kuingia katu, haingii. Yangu mimi nikwambia yaamini.
Tulipiga stori kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, watoto na wajukuu.
Watoto wengine, watoto wengi wamekufa kufa sana, kwa lilivyo sina watoto tena zaidi ya huyo kijana aliyobakia tu Ramadhani. Wengine wamezika karibuni mwaka jana hapa mwaka juzi walivyo, ila wajukuu tunao wengi wanafika karibuni 7 au 8 wajukuu zangu. Mwingine kanaachia mwanangu Arafa, wajukuu wote hao Arafa, kaka ya dada yake huyo Ramadhani. Kwa lilivyo ndo niko nao wajukuu zangu, na wengine wanasoma form 3, wengine wanasoma form 4. Kwa lilivyo hao ndio wajukuu zangu niliokuwa nao walioniachia wengine wajukuu zangu. Maisha yangu sana yameanzia shamba Usimbe, kunaitwa Usimbe. Kutoka Usimbe ndio nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaja kwa mjomba wangu anaitwa Said Kasim, na mpaka dakika yuko Magomeni Mikumi, anaitwa Said Kasim Matimbwa. Huyo upande wa kwa mama yangu, yeye na mama yangu mimi, mama mmoja baba mmoja. Kwa lilivyo pale ndio nikaishi Dar es Salaam, nimekwenda pale sijaoa, bado niko kijana mdogo. Niliishi kwa mjomba, nafanya kazi kwenye kampuni ya Ejipu. Wakati wa Ejipu iko na Mataliano, mimi nikawa naishi pale Magomeni, mtaa wa Mchinga, Magomeni Makuti. Kwa hivyo nilipopata fahamu yangu na kufahamika fahamika, ndio nikatafuta kibarua mwenyewe, nikapata kibarua, nikawa nahangaika kule Dar es Salaam mpaka nikapata ukubwa wa kutosha. Nikaona hapa sasa mimi nifikia ukubwa huu, lazima nitafute mke. Ndio nikawa bidi nioe, na kuoa nilikooa ndio huyo nilioa wa kwanza ndio huyo Arafa, mwanangu amefariki, dada yake huyu mwanangu Ramadhani nilionaye hapa ndio mke wangu wa kwanza kuoa. Kwa lilivyo nikawa nimetoka kule nikafanya kazi tena kwa Wahindi. Nilipotoka kwa Wahindi kwa kina Diamond, nikatoka kwa kina Diamond ndio nikaenda Azam. Azam nilifanya kazi miaka mingi sana. Kwa lilivyo nilipotoka zangu Azam, kutoka pale ndio nikaja huku Ikwiriri.
Maisha ya Ikwiriri yapoje?
Maisha ya Ikwiriri yako vizuri kama unavyoona, lakini usiishi tu kienyeji kienyeji, kwa sababu kwanza inahitajika ulime. Ukilima huwezi kuchanganyikiwa sana zaidi, kwa sababu Ikwiriri hakuna viwanda, hakuna kazi. Viwanda vya Ikwiriri kujitegemea, labda mafundi seremala, lakini wewe kama unahitaji kuishi vizuri Ikwiriri, ufate shamba ulime. Ukipata shamba ukilima Ikwiriri utakuwa unapona pazuri. Lakini maisha ya Ikwiriri kwa hivi sasa kama unavyoishi Dar es Salaam, kila kitu pesa, mkaa pesa, kuni pesa, kwa ilivyo. Lakini ukiwa shamba kidogo unapata unafuu wa kuweza kujikidhi haja yako ya majikoni, ila kitoweo unanunua hapa hapa Ikwiriri, unapata samaki kitoweo unanunua na kwenda kutumia kule shamba. Lakini kulima Ikwiriri ni muhimu. Ukikaa bila kulima ina maana wewe labda umejiweza, una vitega uchumi vyako vingine, lakini kama hujakuwa na vitega uchumi siku zote utapata shida.
Alitupa madini ya kutosha na hatimaye akatupa historia ya daraja la rais mstaafu wa awamu ya tatu, namzungumzia hayati Benjamin William Mkapa.
Unalifahamu daraja la Mkapa?
Na daraja la Mkapa lipo, kwani iko kutoka Misri na Rufiji tutakufuaje?
Historia yake unaijua?
Stori ya kujengwa nalijua, limejengwa vizuri na lilikuwa lisisimame mpaka watu wamecheza pungu hapo, mpaka wamecheza pungwa.
Wamecheza nini?
Pungwa ya mashetani, maana yake ya mashetani, kuweka misingi ya kuweka pale darajani, kutia nondo mpaka wazungu wakawa wanataka wazee wa hapa, na walikwenda waliwapa zawadi yao kweli, wakaweza kushinda, wakaweka nondo zikakubalika, daraja ikajengwa.
Maana
Kwa sababu palikuwa na mizimu, mizimu ndio ilikuwa inawahangaisha wale wazungu, kila wanapotaka kuweka daraja ikae sawa.
inawasaidia vipi?
Wakaona hapa kuna kitu, wakaita wazee wa hapa waliokuwa wenyewe wanajua pale, ndio wakaenda wakafanya mambo yote, daraja leo hiyo hapo inatinga magari wanapita.
Kwa hiyo wazee walivyofika walifanya vitu gani?
Si kama hivyo, walizama pale pale baharini kwenyewe, walizama wakafanya vitu wanavyovijua, Wazee wakamaliza tambiko la Kiswahili. Basi walipotambika daraja ikawa imesimama. Leo hiyo gari zinapita.
Hiyo mizimu ilikuwa inasumbua kwa muda gani? Yani mpaka
Kwa muda waliokwenda wao kutaka kujenga, kwa sababu ile eneo la mzimu kama ni mashetani. Wewe hujui kama kuna sehemu nyingine wanakaa mashetani. Unatakikana uende kimisingi inavyohitajika kwa wewe, kama unajua pale mzee ni mianzo ya nyuma, lazima uikalili hivyo. Na walifanikiwa, wamefanikiwa, daraja imejengwa. Wafuatana na kuwakubali wale wazee, na wao wakawapa sadaka yao wakapokea, basi ikabidi waruhusu jengeni, haina shida tena. Daraja imesimama.
ilichukua muda gani
Muda mfupi tu katika kusimamisha, kufanyaje, kukamilisha ilichokuwa kama miaka 2 anavyosema Ramadhani, miaka 2.
kukamilisha?
Wewe unanipiga picha mimi umeniomba.
Linawasaidia vipi?
Wewe unanipiga picha mimi umeniomba picha. Sasa kwa nini unipige picha mimi? Usipige picha kimisingi asiyokuwa na sheria, sawa? Babu, picha inapigwa kwa sheria hiyo. Usinipiga. Oh.
Haya, tumalizie, linawasaidia vipi sasa hilo daraja?
Daraja zinasaidia kuvuka watu wa Lindi, wa Kilwa huko. Inasaidia, walikuwa wanavuka pale kwa muda wa mwezi, pantoni inaharibika. Sasa hivi hawalali. Wanaenda moja kwa moja Lindi, Masasi, safari, gari inapita direct, haina kulala. Lakini wanapovuka na pantoni walikuwa nalala pale mpaka mwezi mzima au mwezi mmoja na nusu. Pantoni ikiharibika huwezi kuvuka.
Mwezi mzima.
Magari yalikuwa foleni mpaka huko yanafika Ikwiriri. Kuanzia pwani, mtoni mpaka huko magari yalikuwa foleni.
Tukasema haina budi kutembelea daraja hilo, ambapo tulifika na kupiga stori na wazee pamoja na wakazi wa hapo.
Kwa wakati huo ilikuwepo inachezwa ngoma za asili, ndio maana hata ule kuja kuanza kujenga hili daraja ikatokea kuonekana lazima wale wawafate wale watu wa asili wa sehemu hii wanapoishi, na walipofikia wale kweli walengwa na wakalishughulikia swala lile na mambo ya daraja yakenda sawa. Shughuli inayofanyika kwa kweli ni kilimo, mavuvi, hizo ndo shughuli zinazofanyika pembeni ya mto Rufiji.
Sisi kama kina mama tumefaidika katika ujenzi wa hili daraja. Kwanza tunasafiri kwa haraka, pia yani kando kando ya daraja tunafanya biashara, tunapata manufaa pamoja na watoto wetu. Kwa kweli mimi ni sio mwenyeji sana, lakini nitaeleza historia fupi ambayo niliwahi kuelezwa na wenyeji. Nimeelezwa historia kwamba wakati wanaanza kujenga hili daraja waliita wazee ili waje wafanye matambiko katika daraja ili ujenzi upate kuendelea. Kweli ninaposikia kwamba walifanya hivyo, ujenzi ukawa umeendelea vizuri.
Baada ya kupata historia hiyo ya daraja hilo la Mkapa, tukapata wasaa mzuri wa kwenda kijiweni walipokuwa wanafuatilia mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa ukaribu. Na baada ya matokeo, mashabiki wa Simba walipiga vibe la kutosha baada ya kuibuka bingwa michuano hiyo kwa mara ya pili mfululizo, baada ya kiungo Tadeo Lwanga kuwanyanyua mashabiki wa Simba kwa bao la kichwa baada ya Luis Jose Miquissone maarufu Konde Boy kupiga kona matata kuelekea nia post ya sehemu ya goli la Yanga.
Simba! Tulia, tulia, tulia.
Mpili nani? Pili sio na kula maboga tu hapa Ikwiriri.
Nimeacha mke kwa ajili ya Yanga dada. Mimi hapa.
Unakaa hapa hapa Ikwiriri?
Mimi naishi hapa hapa Ikwiriri, nipo kazi yangu napatikana Terminal Stand hapa.
Unamfahamu Mzee Mpili?
Mzee Mpili namfahamu, mtu wa kawaida tu. Sababu yeye alitoka hapa, si mechi ya kwanza tulikuwa tujajipanga kutumia ndumba. Yeye alikuwa hataki mpira, alikuwa anataka ndumba, na sisi sasa tukasema ngoja tupeleke ndumba. Kwa hiyo imetukana ndumba ya Ikwiriri na ndumba ya Ikwiriri zimeonana Kigoma.
Leo hii nilimtamani Mzee Mpili, sawa? Nilimwambia akinifunga leo hii ajira yangu yani mimi namwachia yeye.
Ulionana naye?
Nimeonana naye amenikimbia. Wameshindwa kumsafirisha kuelekea wapi? Kigoma. Nikamwambia kama nauli hauna nikupe mwanae huyu.
Ikiwa wewe mtoto wa Mpili ni shabiki wa timu ya baba yako au?
Mimi nipo Yanga, Yanga Sports.
Matokeo kikosi chenu umekionaje leo kilivyocheza katika ndani ya dakika 90?
Ukiangalia mpira wa Simba na Yanga walivyocheza, mpira ulikuwa 50-50, umeona? Wala hakuna mtu timu yake ilikuwa iko juu. Yanga wote walikuwa wako Yanga walicheza sawa na Simba walikuwa wako sawa.
Na Yanga waliweza kuwaziba vizuri Simba kwenye sehemu yao ya backline ya Yanga. Waliweza kuwazima vizuri Simba, umeona. Lakini ndio hivyo, mpira ukifanya makosa, Simba wamefanya, Yanga wamefanya makosa, Simba wamepata nafasi wakatumia, wamefunga goli. Mpira umeisha, umeona. Tumekubali Simba wameweza kuwini leo, wamechukua ubingwa.
Simba wakifungwa mzee nyumba, Yanga wakifungwa mzee nyumbani anakuwa katika hali gani?
Mzee anakuwa kawaida sana. Yaani anakuwa kawaida sana kwa sababu mara nyingi hata mpira mwenyewe mara nyingi anakuwa angaliagi. Umeona? Lakini ukienda kama kwenye yale anayoongea yako katika sehemu ya hamasa, umeona? Yako sehemu ya hamasa. Kwa hiyo baada ya timu kufungwa, umeona, yeye anakuwa hayuko tofauti, anakuwa yupo kama kawaida, anakuwa comfortable tu kwa sababu ndio matokeo ya mpira. Huwezi ukacheza ukawa unapata kila siku matokeo au timu yako inashinda. Lakini mtu hawezi kwenda uwanjani akaongea kama yeye anaenda kufungwa, hakuna kitu kama hiko.
Baada ya tukio hilo, tulifanikiwa kufanya shughuli yetu na kumaliza salama salimini na kuanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam. Global TV inazipongeza timu za Simba na Yanga kwa kumaliza mashindano hayo salama na Simba kuibuka kidedea kwa kulibeba kombe hilo mbele ya watani zao Yanga. Makala haya yameandaliwa na timu ya Global TV wakishirikiana na presenter Esther Msofe, mpiga picha Hilar Daud, director wetu Robert Asgard na kuandikwa na Calvin Nairobi na kusoma kwenu nami Irene Kilango, na hii ni Global TV.
Bernard Morrison wanakuambia mzee wa kukera amezungukwa na mashabiki, mashabiki wakionyesha upendo ambao upo ndani yao juu ya mchezaji huyo. Mchezaji huyu kumbuka, aliwahi kusainiwa na klabu ya Yanga, lakini baadaye akahamia katika klabu ya Simba. Huyu hapa Bernard Morrison ambaye wanapenda kumuita mzee wa kukera.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.